Huku mitandaoni sasa hivi kumekuwa na drama nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea, na kama umekuwa ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao mbalimbali ya kijamii, na bila shaka unashuhudia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hususan zaidi ambacho kinawahusu mastaa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na kwa sasa hivi moja kati ya taarifa ambayo imechukua sura mpya na imekuwa ikiendelea kupewa nafasi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok, Facebook na kwingineko ni kuhusiana na drama ambayo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba akimrushia maneno na kumtolea uvivu Master J ambaye ni moja kati ya maproducer kongwe katika muziki wa Bongo Flava. Na kinachoendelea hivi sasa kati ya Master J pamoja na Ali Kiba ni kwamba muda mchache ambao umepita ni kwamba Ali Kiba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuja kuweka caption ambayo ilikuwa na maelezo marefu, na huku pia akimchana Master J kwa kumtolea maneno makali. Kuna baadhi ya maneno ambayo kiukweli sio mazuri kwa kumtolea mtu kama Master J ambaye amekuwa na heshima kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Imagine kwamba mtu anakuambia wewe ni upinde, unachukuliaje hilo neno? Au sometime anakuwa anakutolea maneno na kukuambia kwamba siku hizi kiwango chako cha akili kimeshuka. Imagine maneno unakuwa unapokeaje na mtu akiwa anakuelezea kwa namna kama hiyo. Na hata ikifikia kwamba mtu anakutolea maneno ya namna kama hiyo, ni wazi kwamba kati yenu hakuna maelewano mazuri, na ndio maana mtu anadiriki kabisa kuweza kukwambia kwamba wewe ni upinde, yani inakuwa ni another issue. Na kabla hata sijakusomea kile ambacho Ali Kiba amekuja kukiandika kwenye post yake kupitia Instagram, kwanza ni kujuze sababu ambayo imeweza kumfanya Ali Kiba hadi kuweza kumchana Master J na kuweza kumtolea uvivu, na huku pia akimtolea maneno ambayo si ya busara na wala sio maneno mazuri kabisa. Na ufahamu ya kwamba Master J alitoa maneno ambayo akielekeza kwa Ali Kiba na akisema kwamba Ali Kiba ni msanii ambaye bado hadi leo hii anabana pua. Na yapo maneno mengi sana ambayo Master J aliweza kuyazungumza na akizungumzia Ali Kiba, lakini moja ambalo tunasema kwamba Ali Kiba limeweza kumfanya ashindwe kuvumilia ni hilo ambalo Master J kumsema Ali Kiba kwamba hadi leo hii Ali Kiba ni msanii ambaye anabana pua. Of course, na hii sio kwa mara ya kwanza kwa Master J kuzungumzia Ali Kiba, na pale ambapo Master J anapopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari mara kadhaa amekuwa akimzungumzia Ali Kiba kwenye interview zake, lakini pia Master J amekuwa akionekana mara kwa mara kuweza kumzungumzia industry jinsi ambavyo inaenda kuanzia kule ambako imetokea na hapa ambapo jinsi ambapo imefikia. Lakini pia amekuwa na kawaida ya kuweza kuwazungumzia wasanii jinsi ambavyo amekuwa akiendeleza industry na kuendeleza gurudumu la burudani kwa hapa nchini Tanzania. Kuna baadhi ya nyakati amekuwa akifurahishwa na baadhi ya wasanii, lakini kuna baadhi ya muda amekuwa akiwachana sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava na akiona kama industry inayumbishwa hivi kwa namna fulani. Sasa hapa nitakusomea kile ambacho kimekuja kuandikwa na Ali Kiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, na haya ni maneno ambayo akielekeza moja kwa moja kwa Master J, na ameamua kumtolea uvivu kutokana na maneno yake na kumsema Ali Kiba kwamba hadi leo hii ni msanii ambaye anabana pua. Ali Kiba kwenye posti yake alikuja kutanguliza hii picha ambayo ikimuonyesha yupo yeye, lakini pembeni yupo Bien, huyu ni msanii kutokea kule nchini Kenya, na kwa juu hapa anaonekana Master J, na hii ndio picha ambayo alitanguliza Ali Kiba kwenye posti yake. Na hapa kati kuna maelezo ambayo Ali Kiba ameweza kuandika, na maelezo haya moja kwa moja yanamhusu Master J. Na hapa ni kinukuu kile ambacho kimeandikwa kwenye haya maelezo. Maelezo yameanza kwa kuandikwa: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuwaheshimu watu. Sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndiye unayewapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau brandi yako uliyotengeneza kwa miaka mingi. Unatakiwa kunyamaza na sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa mzuri. Na hayo ndio maneno ambayo Ali Kiba ameweza kuyaelekeza moja kwa moja kwa Master J. Unaonaje kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya Master J pamoja na Ali Kiba? Ningependa kusoma komenti yako kupitia section comment, lakini endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.